Kwa sababu wote tumeona mpira. Mimi nilikuwa nafuatilia sana mechi ya AS FAR na Ahly alikuwa anajitahidi kushinda mchezo, lakini ndio hivyo sasa, mambo yalikuwa magumu kwa upande wake, lakini to me naamini Yanga hawakustahili kufuzu. Yeah.
Yanga hawakustahili kufuzu.
Kwa upande wangu mimi
Dadavua walau kidogo kivipi yani? Yani kikosi chao ni kibovu.
Hapana, yani kutegemea mechi ya mwisho kufuzu.
Ndio.
Yani Yanga hakustahili kwenda robo finali kwa sababu amekuja kutegemea mechi ya mwisho apite. Yeah. Yanga angeweza kuchanga karata zake vizuri sana katika zile mechi zilizopita. Umeona?
Ndio.
Yani katika zile mechi za mwanzo zile, hasa kuna mechi ya alocheza na Al Ahly Sporting Club pale katika ardhi ya Zanzibar, alipata uongozi, angelinda ushindi wake.
Ndio.
Ina maana mechi ya mwisho kwake ama angekuwa anaenda akiwa na nafasi nzuri zaidi. Alama mbili alizoangusha dhidi ya Al Ahly Zanzibar, manake zimempotezea alama mbili ambazo zingemfanya leo hii awe juu ya AS FAR katika uwanja wake. Ina maana mechi ya mwisho ile ambayo alikuwa anakuja kucheza nyumbani hapa, hata kama alienda kufungwa kule Morocco na wao wanaita Maroki ama Maghrib, tunasema Dima Maghrib, alivyoenda kufungwa kule Morocco bao 1-0, bado ingekuwa haina hasara yoyote kwa upande wake. Yanga alitakiwa kuchukua alama 9 katika kundi lake. Umeona? Nyumbani, chukua alama 9 nyumbani. Ukishachukua alama 9 nyumbani, unakuwa na uhakika kwenda katika hatua inayofuata. Lakini umepoteza mchezo ugenini, mfano alipozidiwa alama 3 na AS FAR, unatoa wapi jeuri ya kusema hawa wataenda kufungwa na fulani, tena wanaenda kucheza na mtu ambaye ameshafuzu na sisi tutampasua fulani, tutaenda robo finali? Kaka, football ipo hivyo. Yaani Yanga kimahesabu wao wenyewe ndio wamekosea. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema Yanga leo waanze kumlaumu kwamba amewahujumu. To me na kwa tofauti sana na huyo mtu. Yaani siamini hivyo.
Ndio.
Ile walipomfanya JS Kabylie Zanzibar, walipomfanya AS FAR Zanzibar, watakuwa na Al Ahly wampige vile vile. Na hata hivyo kuna mechi ambayo Yanga pia alikuwa na uwezo wa kuchukua alama 6 kwa JS Kabylie. Kama unakumbuka, kwenye ile mechi ndani ya dakika 90
Yes, yeah.
45 za kwanza tu Yanga walikuwa na uwezo wa kumaliza mechi.
Yeah. Na ndani ya dakika 90 Yanga walitengeneza nafasi nyingi kuliko
Faraba.
Wenyeji JS Kabylie.
JS Kabylie.
Lakini hazikutumika, washambuliaji wa Yanga walishindwa kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo mimi timu hizi za Tanzania kutoka kwenye michuano mfano kama Yanga, sijui Simba, wasiweze kutafuta mchawi saizi. Wasiweze kutafuta mchawi kusema bana fulani sijui amesababisha tutoke sijui fulani, no. Yaani zimekosa mwendelezo bora. Yanga wameishia pale pale. Yaani Yanga alipokuwa msimu uliopita makundi ameishia pale pale. Lakini ukija kwa Simba huyo ndo amedrop zaidi. Yanga Simba wanaweza kawa anacheka, unasikia mtu anakuambia bwana sisi tusipoenda robo finali hakuna mtu anayeenda. Wanaiangalia timu yao. Yani sababu kuu ni siasa ya nje ya uwanja kwenye hizi timu. Hizi timu zimewekeza kwenye siasa zaidi za nje ya uwanja, maneno mengi kuliko uhalisia ndani ya pitch. Umeona? Kwa nini nakwambia Simba amedrop? Simba kwanza alikuwa anacheza Champions League, unakumbuka kipindi kile?
Ndio.
Akaja shirikisho msimu uliopita.
Kabisa. Na akacheza finali.
Akafika finali. Yes, alipofika finali msimu huu amerudi Champions League, sehemu ambayo watu walizoea kumuona anafanya vema. Ameanguka, ameishia makundi na amekuwa wa mwisho kwenye kundi. Alafu unakuta mtu amekaa kabisa anasema da, sisi bila sisi robo finali ya Tanzania haiwezi kwenda robo finali, haiwezi kupeleka timu robo finali. Kwani Simba hawakuwepo kwenye michuano? Si walikuwepo? Sasa unasemaje hatuwezi? Kwa sababu kama Yanga unasema ameishia pale pale. Yanga msimu uliopita alishia makundi, alama zake 8 zile zile, akagota pale pale. Na amerudi tena msimu huu 8 zile zile. Ina maana wakatafute mbinu ya kuwafanya afikishe alama 9 na 10, warudi msimu ujao waende mbali. Lakini Simba kutoka kucheza fainali ya shirikisho na zile robo fainali za CAF Champions League, ameanguka zaidi, amekuja na kuwa wa mwisho kwenye kundi lake, ni rekodi.
ndio
Na kama hiyo haitoshi, Simba msimu huu amecheza kama mechi 6 nyumbani za kimataifa.
Yes.
Katika hizo mechi 6, sehemu ambayo watu walikuwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, Simba natisha, ameshinda mechi moja.
Mechi 5 amecheza, kwa maana kwamba mbili za awali,
Mbili
za awali, yes.
Tatu za makundi.
Tatu za makundi, yes. Katika hizo mechi 5 Simba ameshinda mechi moja.
Hii ya mwisho hii.
Sasa uone ni anguko la Simba hilo. Hilo ni yani Simba ndo timu iliyoanguka zaidi kuliko zote. Lakini leo wakikaa watakuwa wanajifariji, Tanzania bila Simba haitoboi. Sio kweli. Mpira upo hivyo. Hata msimu ujao manake watu watakuwa wanakuja kucheza na Simba tena, Hawana ile pressure waliokuwa nayo miaka ya nyuma. Zamani walikuwa wanajua Al Ahly anampiga Simba 5-0, Vita anampiga Simba 5-0, lakini anakuja Dar es Salaam kinatokea nini? Umeona? Yaani timu nimeifunga 5 leo, lakini naenda kukutana nayo kwake imekuwa tofauti. Pale walitengeneza heshima kubwa na jina kwenye mpira wa Afrika, watu wakawa wanaogopa Simba. Sasa hizi zinakuja timu hapa haziwaogopi tena Simba kucheza nao.
Lakini Mwayombo, mimi naona kwa upande wangu kwamba katika hii mechi ya mwisho jinsi walivyoungana Simba na kusema kwamba hii mechi lazima tushinde, kuna kitu imewarejeshea.
Kwa nini wasingeungana tangu mwanzo?
Sasa ndo tunarejea pale pale kwamba inawezekana aliyokuwa anasemwa yale kwamba anaendelea.
Kwa sababu
Yalikuwepo.
Lakini mnyama si ameongeza mashine mpya dirisha dogo.
Mimi nakubaliana na nyinyi. Kwa nini hakuongeza dirisha kubwa? Ndio maana nimekwambia siasa za nje ya uwanja. Na ndio maana nimewaambia Simba ukianza kuhesabia na ile fainali ya msimu uliopita ya shirikisho alicheza katika ardhi ya Tanzania. Simba katika mechi 6 za nyumbani ameshinda moja.
Moja.
Umeona? Ina maana Simba kimataifa hatishi tena. Yaani kama Simba wamebakia kwenye sifa. Wamebakia kwenye sifa.
Hilo pia Mwayombo. Mara zote kati Simba anafuzu mara 7, moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ni kichaka chake cha kuvuna alama nyingi ilikuwa ni Benjamin Mkapa.
Sahihi.
Simba alikuwa hana rekodi nzuri kwenye viwanja vya ugenini.
Viwanja vya ugenini.
Lakini Benjamin Mkapa ndio sehemu ambayo ilikuwa ni machinjio ya vilabu vingi sana vimefia pale. Game dhidi ya Nkana Red Devil miongoni mwa mechi bora sana Simba walipata matokeo pale. Game dhidi ya AS Vita ya kufuzu ya kuamua hatma Simba alipata alama pale. Lakini Simba ni kama wamepoteza ile nini wanasema Ufalme wao katika uwanja wa nyumbani.
ufalme wao wa nyumbani.
Unajua hiki ambacho anakizungumza Mwayombo ndicho ambacho huwa kinakwenda kutokea. Mara nyingi watu huwa wanatengeneza ufalme kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kuna muda uwafungi watu kwa sababu ya ubora wako, unawafunga watu kwa sababu ya ile atmosphere ambao wanakutana nao katika uwanja wa nyumbani.
Wanakutana na hofu kabla hajafika.
Kwa maana watu wanajua kasi kwamba pale alienda Ahly alipoteza, alienda Vita wa Moto amepoteza, alienda JS Saoura amepoteza. Kwa hapa pana nini hapa? Kwa wanapokuja plani ya kwanza ni kutafuta alama moja, sio kutafuta alama tatu. Kama zitawezekana kuzipata tatu, tuzipate ndani ya uwanja, lakini plani ya kwanza ni kupata alama moja.
Ndio
Sasa kwa hiyo unapokwenda kucheza na timu ambayo plani yake kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni kupata alama moja, wewe kuwa na ubora mkubwa ni rahisi kuweza kupata alama tatu. Lakini siku hizi Simba amepoteza, mtu anaona kwamba pale na uwezo wa kupata alama tatu. Kwa Simba anacheza nyumbani, anaona kwamba hapa na mimi pia ni sehemu ya kupata alama tatu. Simba wanafunguka, wale wanafunguka, kwa hiyo kuwa na makosa mengi unaadhibiwa. Ndicho kitu ambacho Simba kimewaferisha. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo naiona kwa klabu ya Simba. Issue ya msingi, wanatakiwa kurejesha ile atmosphere ya kutisha kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa nazungumza kwenye maeneo makubwa mawili. Kwanza ni kwenye eneo la pitch. Simba amepungua ubora kwa wachezaji wale ambao walikuwa wameitengeneza hiyo rekodi ya Simba kufuzu mara 7, walikuwa na quality kubwa sana. Lakini eneo la pili ni kwenye eneo la mashabiki. Simba siku hizi mechi ambazo wanakwenda kuzicheza mechi za maamuzi, eneo la uwanja linakuwa liko tupu, liko wazi. Angalia kipindi ambacho Haji Manara anasema do or die, war in die. Atmosphere ya nje, watu walikuwa wakienda uwanjani mtu anahofia. Yaani kwa mfano wewe umezoea kucheza sijui Afrika Kaskazini huko sijui wapi kwenye vile viwanja vidogo vidogo, wewe je Saoura huna mashabiki wengi, ukienda kucheza na Simba Sports Club ilikuwa ni jambo ambalo linaogofya kwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa kuanzia quality imepungua kwa wachezaji, mashabiki hamasa sio kubwa, kwa ni lazima kwa Simba hiki ambacho anakipitia kiweze kutokea.
Sawa Thomas, utakuja kutia neno. Nira bado hujazungumza kabisa kuhusiana na hili, wote utakuja kuweka maneno hapa, alafu kila kitu kiweze kwenda vizuri zaidi. Bado tuko hapa na tunachakata vizuri sana kuhusiana na mnyama mkali Simba Yanga Afrika, inakuwaje tena wanaondoka mapema kwenye michuano hii kwa maana ya hatua ya makundi, na tulitaraji pengine wangeenda mbali zaidi ya hapo. Lakini vipi kuhusiana na Azam na Singida? Tutakuja kugusa hapa tuone kama kuna mtu ambaye atakuwa na wadai chochote, Singida Black Stars pamoja na Azam FC ambao walikuwemo katika kombe lile la shirikisho barani Afrika. Lakini dakika zimebakia mbili za kwenda kuchezesha draw na kutafuta wale wawakilishi wetu, kisha tuwasikilize wanasema kitu gani. Bana, kuna shilingi 100,000 hii ambayo inakwenda kutoka wakati huu na watu ni 35 tofauti. Kama itakuwa unatumia Halotel, unabonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4, unalipia bili, unachagua namba 3, kisha unaweka namba ya kampuni ambayo ni 32111. Namba kumbukumbu inakuwa 333 maneno bongo, alafu kiasi ni buku, namba yako ya siri itakuwa tayari umeruhusu mamala wako uweze kutoka. Lakini kama ni Airtel, bonyeza tu nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5, lipia bili, chagua namba 4, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Namba kumbukumbu ni 333, au unaweza ukaandika neno bongo alafu kiasi ni buku, namba yako ya siri itakuwa tayari. Maruhusu mwamala wako uweze kutoka. Nafahamu kabisa kuna wewe ambao unatumia Yasi, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 3, kisha weka namba ya kampuni 32111. Namba kumbukumbu ni 333, maneno bongo, kiasi ni buku, namba yako ya siri itakuwa tayari. Maruhusu mwamala wako uweze kutoka. Na kama ni Vodacom unabonyeza nyota 150 chagua namba 4, lipia bili, chagua namba lipa kwa M-Pesa, chagua namba 3, kisha weka namba ya kampuni 32111. Namba kumbukumbu ni 333, maneno bongo, alafu kiasi ni buku tu, namba yako ya siri itakuwa tayari. Umeruhusu mwamala wako uweze kutoka. Subiri hapo kuona namna ambavyo unaweza kuwa miongoni mwa wale washindi, na hakika kila jambo litakuwa limenyooka kwelikweli kwa upande wako bana. Tayari pale YouTube kuna kijiji pale anaitwa Lusajo Mwakabuku kutokea maeneo ya kule Mbarali Ganako, anasema Yanga wakati wanaongoza goli 3 walijua wamevuka, kumbe wametolewa. Ameandika hivyo bana kwenye ujumbe wake. Lakini nimeona pia ameandika hapa Machenji Lupemba kutokea maeneo ya kule Mnyonga Mlela Katavi, anasema poleni sana watangazaji kwa misukosuko ya gereji, hakika tutaungana tena. Tumeungana sasa. Isaya Matias anasema wa Geita, anasema watani Simba hawapo kwenye performance yao tulivyowazoea, ameandika hivyo. Zengo Lotelemba kutokea maeneo anasema kutoka maeneo ya kweli, anasema kweli Simba kutoka kule Momba, kweli Simba lile neno la kwa Mkapa hatoki mtu leo hii ni aibu. Ameandika hivyo katika ujumbe wake, na tutaendelea kusoma hapa kadri ambavyo itakuwa inawezekana na mambo yatakuwa yamenyooka na kukaa vizuri zaidi na zaidi. Bana, muda huu ni wa kwenda kuchezesha draw, na muda si mrefu tutakuja kumpigia na kumtafuta moja ya mwakilishi, alafu tumsikilize anasema kitu gani, ili mradi jambo liweze kwenda vizuri. Nira bana, ndo hivyo bana, Yanga walitamani kwenda walau robo fainali, hata waitwe mwaka robo hivi, lakini wamebakia kuwa mwaka kundi. Wanaenda kusalia tena kwenye hatua ya makundi bana. Kwako wewe ukiulizwa sababu hasa ni nini ya timu hizi kushindwa kusonga mbele?
Sababu ya kwanza ni kuamini vitu ambavyo sio vya msingi kwenye football, na tuliwahi kuongea hapa, renki hazichezi, na wao walikuwa wanafurahia sana mtu ukiambiwa yupo nafasi ya 5 kwenye renki alikuwa anajiona kama yeye ni bingwa wa hizo renki.
Ndio.
Lakini kuna watu walikuwa wanafurahia kujiona wapo katika nafasi ya 10 kwenye renki, walikuwa wanajiona kama ni timu kubwa ambayo ipo kwenye renki. Lakini leo hii utakuja kuulizwa kuna timu imefuzu ilikuwa kwenye nafasi karibia 27 huko Stade Malien kwenye renki, lakini AS FAR Rabat hakuwa kwenye nafasi nzuri kwenye renki. Kwa hiyo wanapaswa kutambua kwanza renki hazichezi kwenye football na wanapaswa kuziandaa timu zao ipasavyo. Hivi vilabu vimefeli kwenye eneo kubwa sana kwenye madirisha ya usajili. Unajua hivi vilabu vyote vimekuja kushika kasi sana baada ya dirisha dogo la usajili. Ndio tumeona kuna maingizo ambayo yameanza kudeliver vizuri. First half, angalia wachezaji ambao walikuwa kwenye hizi timu. Wale ambao walikuwa wanaonekana na performance bora msimu uliopita walishuka viwango. Ukija kuangalia upande wa Simba Sports Club msimu uliopita, watu kama kina Jean Charles Ahoua msimu huu jinsi ambavyo ameanza sio kama msimu uliopita alivyoanza. Walisajili mtu kama huyu striker Jonathan Sowah, matarajio yalikuwa makubwa sana kwa upande wake, walikuwa wanatamani kuona kile kitu ambacho alikifanya akiwa na Singida Black Stars akikifanya akiwa na Simba Sports Club, mambo yakaenda tofauti na kile ambacho alikitarajia.
Ndio.
Neo Maema, matarajio yalikuwa makubwa kwake, bahati mbaya hakuweza kutoa ule ubora mkubwa ambao watu waliutarajia kutoka kwake. Baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa kwa matarajio makubwa walishindwa kufikia ile potential ambayo ilikuwa inaonekana kutoka kwao, lakini Simba nitawaelewa, kwenye kipindi kifupi walikuwa na mseto sana kubadilisha makocha ujue. Hii nao ni changamoto. Kocha alioanza naye kwenye pre-season aliondoka, akaja mwalimu mpya, naye akakaa takriban mechi 5 akaondoka, anakuja Steven Barker, wanafanya usajili wa wachezaji wapya, ndio timu inaanza kushika kasi. Wanashika kasi kwenye nyakati ambazo ni too late. Lakini pia hata kwa Young Africans wamefeli kwenye dirisha la usajili, na hili ni swala ambalo halina siri tena, ni vitu ambavyo vilikuwa vipo wazi. Angalia sajili ambazo walifanya Young Africans kwenye dirisha kubwa. Wachezaji asilimia 70 ya wachezaji ambao wamewasajili wengi wameondoka dirisha dogo kwa kuwatoa kwa mkopo. Musa Barakonte alisajiliwa kwa matarajio makubwa, timu inahitaji kuwa na kiungo ambaye ana quality kubwa ukienda kucheza mashindano ya kimataifa, anashindwa kuperform, anashindwa kutoa ule ubora wake. Michezo ya kwanza timu inahitaji kiungo ambaye anaweza kwenda kuipa team balance, akashindwa kupatikana. Njoo kwa Celestin Ecua, matarajio yalikuwa makubwa naye yakawa ni yale yale. Akaja Mohamed Doumbia hapa, Matarajio naye yakawa makubwa, lakini balaa likaja kuwa ni lile lile, ameshindwa kudeliver. Kwa hiyo kwenye kipindi ambacho wao wanashindwa kudeliver ndio kipindi ambacho walikuwa wanastahili kuokota alama kwenye michezo muhimu. Angalia Yanga, mchezo ambao wanashindwa kupata alama tatu dhidi ya JS Kabylie wakiwa ugenini, ni mchezo ambao walikuwa na deserve wao kuokota zile alama tatu ili mradi ziweze kuwasogeza kwenye hatua moja mbele, lakini kwenye mchezo ule asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wanatumika ni hao ambao wameshindwa kudeliver.
Ndio.
Baada ya kupata maingizo mapya ndio tunakuja kuiona Yanga ya tofauti ambayo kidogo hamasa imekuwa kubwa, hata kupoteza nafasi kumepungua kwa kiasi chake, na ndio maana tumeona kwenye mchezo wa mwisho watu wameweza kuconvert zile nafasi na wamefunga magoli. Kwa hiyo mimi naamini hizi timu zinapaswa kujitathmini kwenye hichi ambacho kimetokea msimu huu. Kukaa kuanza kuzodoana, kuchekana sio solution ya kutatua matatizo yao. Unajua leo hii mtaona kama mabingwa wa kuchekana kwamba oh, wewe huwezi kwenda robo bila ya kwangu mimi, au mimi siwezi kufanikiwa bila ya kwako wewe. Wewe huyawezi mashindano ya kimataifa. Lakini wewe unayemwambia mwenzako hayawezi mashindano ya kimataifa, na wewe kumbuka pia umeanguka. Kwa hiyo nyakati hizi tayari Tanzania imeshaferi kwenye upande wa vilabu kwenye mashindano ya kimataifa. Je, upi ni mwarobaini ambao unatakiwa kutumika kuzitibu hizi timu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa? Sasa hivi hatuwadai experience kwa sababu ukiongelea Simba Sports Club wameishi muda mrefu kwenye mashindano ya kimataifa, wanajua njia gani za kupita ili mradi wapate matokeo mazuri, wanajua michezo ya kimataifa inachezwaje na walishajitengenezea ufalme wao kwenye ardhi ya nyumbani, lakini bahati mbaya wameuharibu wenyewe ufalme kwenye ardhi ya nyumbani. Hii inanikumbusha hata Liverpool waliwahi kukutana na changamoto kama hii. Ukitaja Liverpool ya Gerard Houllier kipindi kile, kutoka pale kwa Gerard Houllier kurudi nyuma miaka 2000, uwanja wa Anfield ulikuwa ni hatari sana kwa mtu kufika. Lakini baada ya kuondoka kina Gerard Houllier wakaanza kuja wakina Ken Dalglish miaka karibuni pale, akaja Brendan Rodgers. Ilikuwa ni kawaida mtu kwenda kuchukua matokeo katika dimba la Anfield. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaogopa zile kelele za mashabiki wa Liverpool. Lakini anarejea Jurgen Klopp, anarejesha ile hamasa ya mashabiki, anarejesha hamasa ndani ya dressing room, timu inaanza kufanya vizuri na inaanza kuwa tishio tena Anfield. Kwa hiyo mimi naamini Simba pia kuna vitu ambavyo vinahitajika kuongezeka ndani ya club, kuboresha ndani ya club ili mradi kurejesha hamasa kwa mashabiki wao. Sasa hivi ni ngumu sana kumwambia mshabiki aende uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wamestruggle miaka 4 hawana taji ambalo wamechukua kwenye mashindano ya ndani. Huyu mshabiki unamshawishi vipi kama timu haifanyi vizuri?
Du.
Njia pekee ya kumshawishi mshabiki aje kusupport ni timu kuweza kufanya vizuri. Leo hii tutapiga kelele kwa nini uwanja hujai, watu wanakosa support, lakini timu haifanyi vizuri. Sisi tunafahamu mashabiki wetu wa Tanzania wapo vipi na kitu gani wanachokihitaji. Niliwahi kusema hawa mashabiki na wanachama hawalipwi kutoka kwenye hivi vilabu, lakini wao wanalipia kadi za wanachama. Kitu pekee ambacho kinawafanya wao waendelee kubakia ndani ya klabu na waendelee kuisupport timu ni timu kupata matokeo tu. Kwa hiyo mimi naamini hizi timu zilifeli kwenye madirisha ya usajili na zilifeli kwenye maeneo ya technical staff, kwa sababu hizi timu zote mbili zimepata changamoto ya makocha msimu huu. Yanga walianza na Romain Folz. Tulikuwa tunaona identity ya Yanga iliyoachwa na Nasreddine Nabi, akaja Miguel Gamondi, akaja Sead Ramovic, akaja Hamdi Miloud. Yote iliondoka kwa muda mfupi ambao alikuwa Hamdi Miloud, alikuwa Romain Folz.
Ndio.
Baadaye wakati ambao wanaanza kujitafuta watafute mtu ambaye anaweza karejesha default setting ya Young Africans, ndo anakuja kumpata Pedro Gonçalves ambaye hakukaa na timu kwenye pre-season, anaanza na mashindano ya kimataifa. Kwa kuna vitu vingi kimsingi mwalimu alikuwa anahitajika kuvifanya ndani ya pitch na nje ya pitch kwa wachezaji wake ili mradi kuirejesha timu kwenye morali na kuweza kufanya vizuri. Kwa bahati nzuri, hicho walichokivuna ndo kitu ambacho wamestahili. Siku zote usitarajie kuvuna mahindi kipindi umepanda mpunga. Hizi timu hichi ambacho wamekipata msimu huu ndo kilikuwa kinastahili wao kukipata.
Ndio.
Mimi naamini kwamba kama wangepita kwenye mashindano ya kimataifa ingekuwa ni kitu, yani sijui niseme kama bahati nasibu kwa upande wao, kwa sababu aina ya timu walizokuwa nazo mwanzo wa msimu kipindi wanaanza mashindano zilikuwa hazideserve kucheza mashindano ya kimataifa. Yani huwezi kwenda kucompete na Asfar ambao wenzako kwenye eneo la midfield wana top players wengi sana, kwenye eneo la attacking wana watu ambao wametimia. Wewe ukawa na Celestine Ecua, una Joshua Budo Mutale, yani una wachezaji ambao kwa namna yoyote hawawezi kukuofa hicho kitu ambacho unakitarajia wewe.
Wa kawaida.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tusiishi maisha ya ndoto, tuishi uhalisia. Najua viongozi wa Tanzania wanafahamu mashabiki nini wanataka, na mashabiki wa Tanzania ni watu ambao hawahitaji kumpa mtu muda. Hichi kilichotokea kiwe fundisho. Tumpeleka timu nne, hizi mbili hatuna cha kuzidai, lakini hawa Yanga na Simba binafsi mimi naamini wamefeli kutokana na uzembe ambao ulikuwepo ndani ya taasisi zao.
Haya, sawa. E bana, ni Nira Juma akiweka, alafu mara baada ya hapo na wewe unaweza.